Mwanamitindo na mfanyabiashara wa nguo Bongo Paula Kajala amedokeza kuwa amekuwa mgonjwa ghafla. Katika video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Paula anabainisha kwamba anaugua homa. Binti huyo wa mwigizaji mkongwe nchini Tanzania Kajala Masanja zaidi anadaiwa hali hiyo imetokana na kumkosa mpenzi wake. Na nukuu kilichozungumzwa: "Binti pole, unaumwa nini kwani?" Jamaa mmoja nyuma ya kamera anasikika akimuuliza Paula kwenye video hiyo. Paula anamjibu hivi: "Sijui, na misi mpenzi wangu tu, napata homa," amesema Kajala. Mwanamitindo huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye amerekodiwa kwenye video hiyo akiwa ameketi kwenye sofa huku akitumia simu yake anaonekana mgonjwa kwa kweli. Haya yanajiri siku moja tu baada ya aliyekuwa mpenzi wake mwanamuziki Rayvanny kudokeza kwamba anajutia kutengana naye. Siku ya Jumatano hii Rayvanny ambaye ni bosi wa lebo ya Next Level Music aliposti picha ya kumbukumbu ya siku zake na Paula kwenye ukurasa wake wa Facebook. Rayvanny aliambatanisha picha hiyo na binti huyo mwigizaji mkongwe Kajala wakiwa wameketi kwenye kiti na emoji ya uso iliyofunikwa kwenye kiganja cha mkono ambayo mara nyingi huashiria kufadhaika au aibu. Ingawa hakuweka maelezo zaidi, lakini emoji hiyo pengine ilikusudiwa kufupisha hisia zake za jumla kuhusu uhusiano wao uliovunjika. Mwaka jana wakati akitumbuiza katika tamasha la Fiesta 2022 mjini Sumbawanga, Tanzania, Rayvanny alidokeza kusambaratika kwa mahusiano yake ya muda mrefu na mwanamitindo huyo. Alidokeza hayo wakati akitumbuiza wimbo wake Wanaogopa, ambapo aliongeza mistari kadhaa iliyosikika kama ujumbe wa kukiri. Na nukuu alichokizungumza: "Mapenzi sikuchanganye na kuambia, usije ukapata bila kama dula. Mapenzi usije kufananisha kama vile chakula. Nilinyosha moyo karula, nikaachana na Paula," aliimba Rayvanny. Baadaye msanii huyo wa zamani wa WCB alidaiwa kuzozana na Paula, madai ambayo aliyapuuzia mwishoni mwa mwezi Oktoba. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U D
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
N L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z T L.